Salimie mpendwa wangu asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Tunamshukuru Mungu sana ambaye ametupa kulala vizuri na kutulinda, kwa kuwa neno lake linasema nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu. Wako wengine waliolala hawakuweza kuamka, lakini sisi kwa neema ya Mungu tumeamka tena, tuko tayari kufanya shughuli zetu siku ya leo. Basi kwa kuwa tunaanza na neno la siku, hebu tuombe. Mungu wetu, asante, asante sana. Umetuhifadhi usiku wote, wewe umetulinda, umetutunza. Wewe peke yako ni wa kupewa sifa juu ya maisha yetu. Wewe unayeendesha moyo niliyoubeba lakini siuoni, unayeendesha figo zangu nilizobeba lakini sizioni, mapafu yangu nimeyabeba lakini siyaoni, mpaka ini, mpaka bandama, mpaka utumbo, vyote hivyo vinafanya kazi ndani yangu, sijawahi kuviona kwa macho, lakini wewe unaviendesha, unavishughulikia, unavisafisha visalama, kwa sababu wewe uliyeniumba ndiyo unayevitilia girisi yako. Na hata siku ya leo nimeamka kwa neema yako. Asante kwa uhai, asante kwa uzima. Nasimama mbele zako kwa ajili ya neno hili la thamani sana kwa msikilizaji wangu huyu na mtazamaji wangu huyu. Naomba ulibariki ili tuanze na neno hili siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Pendo wangu, leo nina neno la kuanza siku kwamba Mungu mara nyingi anatushangaa sisi watoto wake. Anaduaa tu, anaduaa. Unaona, katika kitabu cha Yeremia ile sura ya 2 na ule mstari wa 13, Mungu anaduaa, anasema, kwa maana watu wangu hawa wametenda maovu mawili, wameniacha mimi niliye chemichemi ya maji ya uzima, halafu wamejichimbia mabirika, mabirika yavujayo yasiyoweza kuweka maji. Anashangaa, unaona, anashangaa sana. Suala la watu kuacha kumtegemea Mungu katika maisha yao na wakategemea akili zao ndilo suala ambalo linamfanya Mungu ashangae, kwa sababu kwa asilimia kubwa sasa hivi watu wengi kabisa kabisa hawamtegemei Mungu, wanategemea akili zao, wanategemea uwezo wao, wanategemea nguvu zao. Hili ni jambo linalomshangaza sana Mungu, wakati Mungu ndiye amewapa ile akili, Mungu ndiye anayewafanikisha, Mungu ndiye anayewabariki. Badala watu hawa wamtegemee Mungu, wao sasa wanategemea akili zao, wanategemea baraka zao, wanategemea mafanikio yao. Nisikilize mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, hili limekuwa ni eneo tatizo. Mungu anaposema watu wangu wametenda maovu mawili, la ovu wa kwanza, wameniacha mimi niliye chemichemi ya maji ya uzima, yani mimi ninayewapa uhai, ninayewapa uzima, ninayewapa baraka, wanaona kama yani nawachelewesha.
Sasa wanategemea akili zao, wanajichimbia mabirika yasiyo mabirika, yani wanategemea ufahamu wao, uwezo wao na kadhalika na kadhalika. Hili ni tatizo, ni tatizo kubwa. Katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 16, Mwanzo ile sura ya 16, basi Sarai mkewe Abrahamu akumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Abrahamu akaisikiliza sauti ya Sarai. Asikilizi tena Mungu ambaye amemwahidi. Sasa anasikiliza sauti nyingine. Kitu cha ajabu sana, anasikiliza sauti nyingine. Unaona? Aliposikiliza sauti nyingine, mstari wa 3, Sarai mkewe Abrahamu akamtwaa Hajiri Misri mjakazi wake, baada ya kukaa Abraham katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Abraham mmewe awe mke wake. Wote mnajua kisa hiki. Alipomwingilia Abrahamu akazaa Hajiri. Kwanza alipokuwa na mimba tu, mgogoro ukaanza katika nyumba ya Abrahamu. Kote kule hatukuwa tumesoma mgogoro wa Abrahamu hata kidogo, na hata Hajiri alipokuwa mjakazi pale hakuna mgogoro. Lakini pale ambapo akili ilitumika, badala ya kumtegemea Mungu ambaye ameahidi kumpa uzao, akili ikatumika kutatua lile tatizo. Matatizo yalianza kuzaliwa hapa, matatizo yakaanza kuzaliwa hapa. Unaona? Kwa hiyo ndio hilo jambo linalomshangaza Mungu. Wanapenda kutegemea akili zao sana kuliko kumtegemea Mungu. Na ndo sababu ikitokea leo injili ya miujiza chap chap, watu kwa sababu ni watu wa akili, wengi wanaokimbizana na miujiza, ukiwasoma asilimia kubwa ni watu ambao walishashindwa kumtegemea Mungu, ni watu wanaotumia akili, ngoja niende, ngoja nibebe udongo, itakuwa hivi, yani wanataka vitu vya chap chap. Akili. Kuhubiri injili ya miujiza, ukaja hapa na mazingaombwe ya udongo, kaja hapa na mazingaombwe ya chumvi, kaja hapa na mazingaombwe hata ya chapati, utapata washirika wengi sana, wengi sana. Unaona, jambo ambalo linamshangaza Mungu sana. Na ulimwengu umejaa mazingaombwe, umejaa mazingaombwe, umejaa mazingaombwe. Kwa hiyo Mungu anashangaa, anasema watu wanajichimbia mabirika yao, wanamwacha Mungu, wanategemea akili zao, wanategemea mali zao, wanategemea elimu zao. Hebu nikupe mfano, katika Nyakati wa Pili, Nyakati wa Pili ile sura ya 16. Nyakati wa Pili ile sura ya 16. Kuna kisa kimoja hapa cha ajabu sana. Mstari wa kwanza unasema hivi: katika mwaka wa 36 wa kutawala kwake Asa, Baasha mfalme wa Israeli akapanda juu ya Yuda, akaujenga Rama, ili asimwache mtu yeyote kutoka wala kuingia kwa Asa mfalme wa Yuda.
Ndipo Asa akatoa fedha na dhahabu katika hazina ya nyumba ya Bwana na nyumba ya mfalme, akampelekea Beni-Hadadi mfalme wa Shamu aliyekaa Dameski, akasema, kwangu na kwako na liwe agano kama lilivyokuwa kwa baba yangu na baba yako. Angalia, nimekuletea fedha na dhahabu. Basi uvunje agano lako na Baasha mfalme wa Israeli, ili aniondokee mimi. Naye akawapeleka maakida wa majeshi yake juu ya miji ya Israeli, wakapiga Iyoni na Dani na Abel-Maimu na miji ya hazina yote ya Naftali. Ikawa Baasha aliposikia habari hiyo, akaacha kujenga Rama, akaikomesha kazi yake. Ndipo mfalme Asa akawatwaa Yuda wote, nao wakayachukua mawe ya Rama na miti yake aliyoijengea Baasha, naye akajenga kwa vitu hivyo Geba na Mispa. Akaona amefanikiwa. Mstari wa 7, wakati ule Hamani muonaji akamwambia Asa mfalme wa Yuda, akamwambia, kwa kuwa umemtegemea mfalme wa Shamu, wala hukumtegemea Bwana Mungu wako, kwa hiyo limeokoka jeshi la mfalme wa Shamu mkononi mwako. Anamwambia, je, hao Wakushi na Walubi hawakuwa jeshi kubwa mno, wenye magari na wapanda farasi wengi sana? Lakini kwa kuwa ulimtegemea Bwana, aliwatia mkononi mwako. Kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mote, ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika moyo kuelekea kwake. Kwa hayo umetenda upumbavu, kwani tangu sasa utakuwa na vita. Asa badala apokee ujumbe huu, Biblia inasema ndipo Asa akamkasirikia muonaji, akamtia nyumbani mwa mkatale. Naona maana ameghadhabika kwa sababu ya neno hilo na kuendelea. Ukisoma mpaka huo mstari wa 10 unashangaa. Asa alipotajirika, Biblia inasema mwaka wa 36, yani ametembea na Mungu kwa miaka 36 akimtegemea Bwana. Na huyu mwandishi anaposoma anaquote ile sura ya 14. Sura ya 14 ukisoma, unaona sura ya 14 ukisoma inasema hivi, kisha ule mstari wa 9, kisha akatoka juu yao Zera Mkushi mwenye jeshi elfu elfu na magari 300 akaja Maresha. Akatoka Asa Mlaki, wakapanga vita Maresha bondeni mwa Sefatha. Sikiliza mstari wa 11. Naye Asa akamlilia Bwana Mungu wake akasema, Bwana, hapana kuliko wewe aliye wakusaidia kati yake yeye aliye hodari na yeye asiye na nguvu. Utusaidie e Bwana Mungu wetu, kwa kuwa sisi twakutegemea wewe, na kwa jina lako tumekuja juu ya jamii kubwa hii. E Bwana, wewe ndiwe Mungu wetu, asikushinde mwanadamu. Unaona? Basi Bwana akawapiga Wakushi mbele ya Asa na mbele ya Yuda na kuendelea na mpaka akamaliza. Sasa hapa mwandishi huyu muonaji anakuja anamwambia Asa, wewe ulipomtegemea Mungu, Mungu alipigana vita. Lakini ulipotajirika, ulipokuwa na uwezo, vita inakuja, badala umtegemee Mungu aliyekupigania mwanzoni, unategemea pesa, unategemea uwezo ulio nao, akili unazo nyingi, uko tayari kutoa fedha na dhahabu umlipe yule ambaye ana uwezo aende apigane vita. Hamani mwonaji akamwambia, sasa umefanya upumbavu na utakuwa na vita ambayo haitaisha. Haya maneno ni maneno makubwa, maneno makubwa sana. Na sasa hivi liko tatizo kubwa sana kwa watu wanaomcha Mungu.
Mtazamaji wangu na wewe unayenisikiliza, eneo la kumtegemea Mungu limekuwa dogo sana. Mimi nakumbuka wakati nilipoanza kumtumikia Mungu, wakati sina fedha, kila tatizo nilienda mbele za Bwana. Chakula kikosekana nyumbani mwangu, nilienda kupiga magoti namwambia Baba, tupe chakula. Na tulikula kwa maajabu ajabu tu. Sabuni zilipoisha, nilienda kwa Mungu, hatuna sabuni Mungu, tunaomba tenda muujiza tupate sabuni. Baadaye unaona mtu anakuletea sabuni. Nilipopata homa au watoto walipoumwa, nilienda kwa Mungu. Mungu, wewe unasema hutatia magonjwa juu yetu, niponye, ponya na watoto wangu. Nililia kwanza mbele za Mungu, na Bwana alikuwa anatenda. Bwana alikuwa anatenda. Bwana alikuwa anatenda. Na sio kwangu, tunadhani hata na kwako wewe mtazamaji wangu na msikilizaji wangu. Lakini mara baada ya kuanza kufanikiwa, Mungu unajua anakaa anatushangaa kama anavyowashangaa wana wa Israeli. Yeremia anawapelekea ujumbe wa Bwana kuwashangaa. Wamemwacha yeye birika linalobubujika maji ya uzima, wamejichimbia mabirika yao yanayovuja, mabirika yanayovuja. Leo mteule aliyebarikiwa, aliye na pesa, akipata shida ya tumbo, kupata siku moja ya kuomba mbele za Mungu hawezi. Ana pesa, anajua anaweza kumwona daktari bingwa fulani, anawasha gari, anakwenda. Kwanza pesa yake ni mabirika, yani ana pesa lakini zinatobolewa. Zinatobolewa. Analipa. Atakaporudi nyumbani kesho ni kichwa kinauma. Kinauma mno, ndi ndi ndi. Anakimbia tena. Pesa zinatoka. Mimi siwazuii kwenda kwa madaktari, wala imani ya kanisa langu haipigi vita wanaotumia dawa. Lakini kabla ya dawa na kushauri, kimbia kwa Bwana kwanza. Unajua Yesu alisema mwivi haji isipokuwa anakuja kuiba, anakuja kuchinja, anakuja kuharibu. Lakini mimi nimekuja ili muwe na uzima, kisha muwe nao tele tele. Watu kumkimbilia Yesu kwa ajili ya kutatua matatizo yao wamekuwa wachache. Watu wanatumia akili zao, wanategemea uwezo wao, wanategemea maarifa yao, wanategemea umaarufu wao. Na watu wengi wamekwama. Watu wengi leo Mungu anabaki anawashangaa. Anawashangaa. Ukisoma habari za huyu mfalme zinatisha. Mstari wa 11, mambo ya Asa ya kwanza na ya mwisho, angalia, yameandikwa katika kitabu cha wafalme wa Yuda na Israeli. 12, Asa sasa akashikwa na ugonjwa wa miguu katika mwaka wa 39 wa kumiliki kwake. Kule ilikuwa ni vita, sasa anakuja anashikwa na ugonjwa wa miguu. Mwaka wa 39 wa kumiliki kwake. Nasikia? Lakini Asa hakumtafuta Bwana katika ugonjwa wake, Bali aliendelea kuwatafuta waganga. Inatisha sana. Mpaka mstari unaofuata, Asa akalala na babaza akafa katika mwaka wa 41 wa kumiliki kwake. Ilianza vita, akatumia pesa. Unaona? Ikafika hatua sasa mashambulizi, adui alipoona aha, sasa kumbe nimeshafanikiwa kumng'oa huyu, kumkimbilia Bwana ambaye mimi namuogopa, tishio, amegeukia huku, ngoja niongeze kitu kingine. Akatia ugonjwa. Biblia inasema, unaona, akatia ugonjwa. Akatia ugonjwa. Tena ugonjwa mbaya wa miguu. Miguu inavimba tu. Hawezi kuvaa kiatu, ni mfalme lakini hawezi kuvaa kiatu, hawezi kutembea, miguu inaumuka tu. Inaumuka tu. Inaumuka tu. Lakini Biblia inasema hakumtafuta Mungu, bali alienda kwa waganga. Leo mganga huyu, kesho pale, kesho pale, kesho pale. Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, likiondoka hili linaenda pale, unaambiwa nenda mahala fulani ataliondoa hilo tatizo, unaenda. Anashindwa, unaambiwa tena mahala fulani kuna tatizo, mpaka utafilisika. Namkumbuka mtumishi wa Mungu mmoja alipata shida kwenye mkono wake, aligongwa tu na kapikipiki. Kwa hiyo akazunguka kwenye mahospitali kumfunga POP, kafungwa hospitali ya kwanza, mkono ukaendelea kuwa na matatizo. Alihangaika mpaka Muhimbili. Unaona, alipofika Muhimbili wakamwambia kuna mabingwa wako Bugando, sijui wametoka Ujerumani. Kaenda mpaka Bugando, Bugando wakamwangalia, wakamwambia hili hapa haliwezekani, nenda Nairobi. Akaenda Nairobi. Alipokwenda Nairobi, wale madaktari bingwa wakamwambia huu mfupa huu hautapona tena, utaendelea na matatizo haya mpaka kufa kwako. Maumivu makali. Unaona, usiku huo wakati analia analia, nilijikuta tu nikamkumbuka, nikampigia simu. Naona anaitika analia, nimeambiwa 1 2 3 4. Nikamwambia funga safari, toka huko, njoo hapa, yuko Mungu wa kutatua hilo tatizo lako mara moja. Alifunga safari akaja tena, nilikaa naye kwenye mti, sio ofisini, nikamsikiliza, nikamwombea kwa dakika chache, na nikamwambia Bwana uliyeumba hii mifupa ipange na umponye kwa jina la Yesu, ili apate kujua ya kwamba yuko Mungu. Angekutegemea wewe tangu mwanzo, asingeliwa fedha yote ile. Nikamwambia haya, nenda, tatizo lako limeisha. Alienda, alipofika nyumbani, alipolala, alipoamka asubuhi, akaona mbona maumivu kama yamepotea. Akakaa, baada ya siku 3 akaanza, akaenda kuchota maji, alafu akaamua ayabebe kwenye kandoo kadogo kwa mkono ule ule, akainyanyua, akasema inawezekana kumbe. Siku ya 5 akachota ndoo kubwa ya maji, si ndo akaja kushuhudia kwamba nimepona. Tangia siku ile nikamwambia tatizo litakuja, lakini swala la kwanza kubwa analolitaka Bwana umtegemee yeye. Usikimbizane kwa sababu una uwezo wa fedha kwamba kuna madaktari bingwa. Anza na Mungu kwanza. Kwa hiyo akawa mzima. Ndio sababu hapa Mungu anashangaa, kama ambavyo Hamani alimshangaa mfalme. Anamwambia sasa, kwa kuwa umeyahamisha macho yako kwa Mungu, ulikuwa unamtegemea anapigana, umewageukia wanadamu, vita haitaisha kwako. Natangaza kwamba watu wote ambao akili zao ndizo wanazozitegemea na uwezo wao, shida hazitaisha majumbani mwenu. Sio kwamba nakulaani.
Matatizo hayataondoka nyumbani mwenu. Mmaliza matatizo wa kudumu ni mmoja tu anayeitwa Bwana Yesu. Yeye akitegemewa, akaalikwa, akapewa nafasi, yeye ni mmaliza matatizo. Kama ni uponyaji, yeye ni mponyaji wa kudumu. Kama ni baraka, yeye anazo baraka za hakika. Kama ni vita, yeye ni mpiganaji wa vita asiyeshindwa na vita ya aina yoyote. Kama ni kuinua, yeye anamuinua mnyonge hata kama ameishia darasa la kwanza. Yeye ni Mungu. Ukimtegemea atakubadilishia historia yako. Lakini anabaki anashangaa katika kizazi chetu, watu macho yao wameyaweka kwa watu. Katika kitabu cha Mithali, kitabu cha Mithali sura ya 3, Mithali sura ya 3 mstari mmoja tu wa 5, mstari mmoja tu wa 5, Mithali sura ya 3 mstari wa 5. Mwandishi ambaye ni Sulemani anasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Asubuhi ya leo, mpendwa unayenitazama na kunisikiliza, kuna wakati tunatakiwa kutumia akili zetu kupika ugali, kujenga nyumba, kushona nguo. Tutumie akili zetu, maana Biblia sehemu nyingine imeturuhusu katika kitabu cha waraka kwa Timotheo kutumia akili zetu jinsi inavyopasa. Yako maeneo tunapaswa kutumia akili, lakini inapokuja kwenye swala la vita, magonjwa, baraka, akili yako usitegemee uwezo wako, mtegemee Mungu. Akili zetu, unaona, akili zetu hizi, nimeandika sehemu fulani hivi, ngoja nisome hii point. Nimesema akili zetu upeo wake ni mdogo sana, na tena akili zetu mbele za Mungu zina mapungufu mengi. Unaona, wala wakati mwingine hazina usahihi kamili wa mambo yaliyo mbele yako. Lakini unapokwenda kwa Mungu, yeye anajua namna ya kumdhibiti adui na kumzimisha moja kwa moja. Moja kwa moja. Unaona? Moja kwa moja. Sasa kama ambavyo akili ya Ibrahim na Sarai walivyoona ukilala na aka kajakazi tutapata, ukweli wakapata, lakini wakawa wamezalisha matatizo tangia nyumbani mwako mpaka ulimwengu kwa ujumla. Leo unalia kwa sababu Ibrahim na Sara walitumia akili zaidi kumpata mtoto. Naona pata mtoto. Mimi nakumbuka kuna mtu alikuwa anafanya biashara ya maziwa, lakini ana akili sana. Maziwa anaweka maji nusu. Kwa hiyo akatajirika sana kwa muda fulani, akiwa na lita 10 anaweka maji tena lita 10. Kwa hiyo anauzia mahoteli nini nini, anaonekana akapata hela nyingi nyingi nyingi. Amezipata kwa akili, kwa ujanja. Unaona? Kwa ujanja. Lakini kitu cha ajabu, akajenga nyumba, akanunua mpaka na gari. Siku ameweka mafuta kwenye gari yake, haya magereni gereni haya, amepaki hapo jirani na nyumbani kwake. Si ile gari ikalipuka, ile gari yote iliteketea na nyumba yake yote ikateketea. Ndipo watu wengine wakamwambia, aha, vilikuja kwa maji, vimeenda kwa maji, vimekuja kwa maji, vikaenda kwa maji. Watu wanaotumia akili akili na wajanja wajanja wanaweza kufanikiwa kwa muda mfupi sana, lakini hawafiki mbali. Wewe unayenisikiliza na wewe unayenitegemea, hebu inamisha kichwa chako. Siku nzima ya leo nataka umtegemee Mungu kwenye kazi zako na kwenye maisha yako na kwenye afya yako. Utumie akili, manake uuze vitu kwa uhalali. Usitumie mizani tu iliyopunguzwa au iliyofanya nini ili kuwaibia watu.
Ujanja ujanja, kuna watu wana ujanja ujanja mwingi. Leo hii vitu feki vimejaa, vitu bandia, na watu wanaona kama wanafanya biashara. Hutafika popote, hutafika popote. Hii akili yako unayoitumia itakupoteza. Tegemee Mungu katika maisha yako, naye atakubarikia. Inamisha kichwa chako na useme sala hii. Sema, Ee Bwana Mungu, nimelisikia neno lako asubuhi ya leo, nami naazimia kukutegemea wewe, mwenye baraka sahihi, mwenye uzima wa hakika. Sitawategemea waganga, sitategemea hirizi, sitategemea madawa, sitategemea uvumba, sitategemea maji, sitategemea chumvi. Macho yangu nayainua kwako, uliye na baraka halisi. Baraka zangu unazo wewe uliyeniumba. Siku nzima ya leo nitatembea nikikutegemea wewe. Wewe ndiye daktari wangu bingwa, na kutegemea wewe kulinda nyumba yangu, kulinda watoto wangu, na kutegemea wewe kwa afya yangu kuniponya, na kutegemea wewe katika maeneo yote. Bwana nisaidie kukutegemea wewe. Kila tatizo litakaloinuka mbele yangu, nitakukimbilia wewe, nitakulilia wewe, maana wewe unao uwezo wa kulitatua, wala hakuna jambo lisilotatulika mbele zako. Katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen.